Nyingi. Nakumbuka jitihada zako kwenye mradi Chuo Kikuu Dodoma. Nakumbuka ulivyowa.
Lakini amejiuzulu, anasema eti hakuna maendeleo Monduli.
Asitubeze mzee, asitubeze.
Ujinga huo unanisumbua sana,
Wasitubeze.
lakini tulikubaliana Monduli oye, tulikubaliana na mwanangu Fredi kwamba rika lake nitamjibu huyo kijana, haifai nihangaike naye, sio rika langu. Lakini sema jambo moja ambalo limeniudhi sana, anasema Monduli hakuna maji. Sasa nataka niwaeleze kidogo historia ya maji Monduli. Maji yalikuwa hakuna Monduli, akajaribu marehemu Sokoine kuwatumia Wajerumani na Wajapani, akakosa. Nikawa mbunge wa Monduli, tukawa kwenye mkutano wa hadhara mkubwa kama huu, wakaniambia mbunge, maji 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 maji. Nikawaambia mnavyosema hivi mnanikumbusha, subiri subiri subiri, mnanikumbusha ile mtumishi katika Biblia aliitwa Simon, akakaa miaka kadhaa akisubiri Mungu Bwana Yesu aje. Alipozaliwa Bwana Yesu, Simon akaenda pembeni akasema, Bwana ikupendeza sasa ichukue roho yangu. Na mimi nikawaambia watu wa Monduli, natamani kusema kama Simon maneno hayo. Wakaniambia hapana, acha maneno hayo, tumuombe Mungu atusaidie. Monduli oye! Bahati nzuri akanichagua Rais Mkapa kuwa waziri wa maji, najua nimepata mambo. Nikazungumza na kampuni ya ADB, wakakubali kutupa maji ili mradi Rais Mkapa aweke saini kwamba maji ya Monduli tutatumia binadamu na ng'ombe. Rais Mkapa akatoa kibali, tukapata mkopo wa mabilioni ya pesa, tukajenga maji kutoka Ngaramtoni kuja Monduli.
Kweli kabisa baba.
Maji hayo yanatosha mpaka mwaka 2050. Sasa wanafanya uzembe, wanaacha kulipa bei ya umeme, alafu wanasema hakuna umeme Monduli. Waongo. Tumefanya maendeleo kwa pamoja, tumeshirikiana kwa pamoja. Nasikia jeuri nyingine anasema eti hospitali ametoa bei la kujenga. Huyu bwana ni muoni, muongo mkubwa. Muongo mkubwa kabisa. Monduli tuna shule za sekondari hatunazo. Tuna barabara za lami hatunazo. Sasa mjinga huyu anatoka wapi?
Asitubeze mheshimiwa.
Mjinga huyu anatoka wapi? Naomba anatoka wapi?
Wasitukane, wasitukane mheshimiwa.
Anatujaribu kwa kitu gani?
Wasitubeze mheshimiwa, wasitubeze.
Naomba, naomba, naomba.
Wanatutesa sana.
Nimekuja kwa heshima.
Wataamuliwa.
Nimekuja kwa heshima.
Wataamuliwa kwa jina la manabii.
Tusikilizane.
Sawa mheshimiwa.
Nimepita vijiji vyote vya Monduli.
Sikizeni baba. Sikizeni baba.
Nimeomba jambo moja, na bake asipate kura hata moja. Mheshimiwa, hata moja. Sio hiyo, sio hiyo. Tenelo tu akiwafanyeni kuyo tiatua chama cha kupigia kura sejo uwi. Yamura. Orono je. Yale melelek. Akisumbua kuvunja sheria endo tebelelek. Hakikisheni hapati kura, hakikisheni mnalinda kura. Tongo. Tongo. Heshima mtakayonipa sio hii ya kuja hapa, ni kwa kumnyima kura sijui hata siku moja.
Evae, evae baba. Evae, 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 evae baba yenye.
Na mwisho nataka nimshukuru sana Chairman Mbowe kwa kuja. Chairman Mbowe ni chairman wa chama chetu na anapitia katika wakati mgumu sana wa kisiasa. Wanamhujumu mbele kila mahali, mali zake binafsi za chama na kadhalika.
Kweli kabisa baba, sema yote.
Lakini ni kijana bado ana nguvu na bado yuko imara kupambana na anapambana kweli kweli.
Safi baba, sema yote baba kutoka rohoni. Sema baba.
Anapokuja Monduli kutusaidia kwenye uchaguzi, napenda aondoke na ujumbe mmoja.
Asante baba.
Mambo yanayotokea yanahitaji katiba mpya.
Ndio baba yetu. Asante baba yangu.
Yanayotokea Hai yanayotokea Monduli yanahitaji katiba mpya.
Kweli baba. Asante baba.
Kwa hiyo ningeomba katika safu za viongozi tuzungumze habari ya katiba mpya ili tuwe na uchumi wa uchaguzi mpya na watu wakazingatia maendeleo Monduli.
Asante baba.
Namalizia, Monduli nawapenda sana, mnajua.
I love you so much. I love you so much, Father.